Watoto kwa Injili. Kwa nini tuwafikie watoto kwa Injili? Hili ndilo swali ambalo tutakuwa tunalijibu tangu leo hadi Jumapili. Mara nyingi wahudumu wa Injili, na bahati mbaya nzuri na mimi niko humo, wahubiri wa Injili, na kwa shida, wainjilisti wengi wana tatizo. Tatizo letu ni hili: tukifika kwenye mji, tukifika kwenye kijiji, tukifika kwenye tarafa, tukifika popote, watu wanaoonekana kwa haraka kwetu ni watu wazima. Tunawaona walevi, tunawaona makahaba, tunawaona majambazi, tunawaona wachawi, tunawaona warukana ndege. Hao wanapoonekana huwa wanatukasirisha, tunajisikia vibaya. Na kwenye mikutano hiyo hawa wahubiri wanapotembea, wahubiri hawa shida yao ni hii: wakitokea watoto moyo wake unainama. Sisemi uongo, ni nyote mnashuhudia kwenye mikutano. Akisha wahubiri wa watu, akaalika watu kuja, wakijitokeza watoto anawasukuma pembeni. Kwani watoto wanasema uongo haya? Mimi ni mdomo wao. Wao nakumbuka mimi ni mdomo wao, nasema kwa niaba yao. Wakijitokeza watoto wanasukuma pembeni, wanawataka wale wenye ndevu, wanawataka wavaa mlazia, wanawataka wanaokwenda saluni, wanawataka wavaa suti ndio wapite hapa. Na ndio maana baba askofu, tuna tatizo leo, tuna shida kwenye makanisa yetu. Kanisa lina watu 300, lina watu 400, lina watu 500 na kuendelea. Ukienda wanaotoa zaka, ukipata 50 kwenye kanisa la watu 300, huu ni muujiza mwingine. Ndio. Kwa nasema uongo mama nani? Wewe mwenyewe si unafahamu unachopelekaga hapa? Miezi mingapi imeshapita? Hujapeleka zaka hapa madhabahuni kwa tuandikie mate na wino upo. Shida iko wapi baba askofu? Ni hii. Huyu brother tunagangamala pale nje. Tumeandaa mkutano wa Injili crusade. Yesu anaokoa, Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Anaokoka, anakuja. Akifika hapa inahitaji ijengwe madhabahu nyingine ya kumtenganisha na fedha yake. Ameokoka kwa maana ya kutubu dhambi, lakini fedha ni zake, kuku ni zake, bata ni zake, ofisi ya kazi ni yake, sio ya Yesu. Na ndio maana inahitaji tujenge madhabahu tena humu ndani ya kuteremsha moto ili huyu jamaa atoke kwenye nini aanze kuachilia na fedha. Kumtenga huyu brother na fedha yake ni kibarua. Na ndio maana tuna washirika wengi hawatoi zaka. Tuna washirika wengi sadaka zao zinajulikana. Ndio mimi na nina watoto pale nyumbani. Ndio Jumapili ikija, ikifika Jumapili, baba naomba sadaka. Ukiwapa 100, usikie mwalimu alikataa 100. Mwalimu alikataa 100. Alisema tumeshindwa 500. Yaani wametengeneza sheria. Kile walichofundishwa ndicho wanachokiishi. Kwa nini anasema nataka 500? Ubongo wake, ufahamu wake, chochote anachonatishwa habibu anamaanisha. Lakini hawa mpaka aelewe, kieleweke, apate mshahara milioni 1, atenge 100,000, unahitajika muujiza wa kaburi kupasuka. Ndio, ndio, ndio. Baba Askofu, tumewaleta watu wa aina gani? Tungeanza na hawa Sikukumbuka mapema ule mwaka naanza huduma, nianze na watoto. Nikabaki nagombana na watu wazima, wengine walianza pamoja na mimi, mpaka leo mafungu ya 10 yanasumbua, ibada zinachechemea. Nasema Mungu, kwa nini hukunipa ufunuo ule? Kwa nini hukunipa ufunuo huu wakati ule? Leo ningekuwa na kanisa kubwa. Rahisi kupokea, rahisi kufundishika, rahisi kunasa vile wanavyoambiwa. Hawana mambo mengi vichwani, tofauti na watu wazima. Na unapodai fungu la 10, yeye anawaza ada ya mtoto. Unasema lete zaka, unasema tulete mchango wa kununua vyombo, yeye anawaza mbolea ya ruzuku. Na ndio